2026 na leo niko na boys wangu hapa. Tumesema leo acha tupige tu story mbili tatu. Yeah, unajua kila mtu anakumbuka the old days. Yeah, memories always never fade. So leo tutakuwa tunaongea about experiences ambazo mtu maybe asha experience, school experiences, eh? Hasa high school. Najua high school ndio ilikuwa sana sana, maybe campus. Tusikie mtu alipitia worst experience gani ama ni experience gani ambazo hadi wa leo anakumbuka. So wacha nimkaribishe aseme anaitwa nani.
Yes, my name is Kennedy Mwangi. As my colleague has said, kila mtu anakuwa na life experience yake kwa maisha. Maybe in the time he or she was schooling, high school, college life, in every aspect of education has an experience moment, a difficult and a good one. As for me, what I can recall is when I was back in college in Ukambani area, that is Kitui County, Mutomo sub-county. Hapo sasa ndipo we experienced the real meaning of life. I recall one day, it was on a Friday evening, we went out for a walk with our school's colleagues, schoolmates, classmates, coursemates. Na tukaenda tu kupiga zetu hapa na pale. But that time tulienda, time was not on our side. We met ourselves, it was late, time to go back to college was over. Sasa tukaanza kupiga zetu how we could convince the watchman or the gateman to allow us back into school. Maana tulijua what was awaiting us ahead in terms of ilikuwa ni noma kwa administration, especially kwa principal Mr.
Ilikuwa ni noma.
Obanda. Yes, and so tukapanga zetu.
Lakini Waluo wote wanakuwa wa strict sana. Wajaka.
Yeah, exactly. Alikuwa ni Mjaka na tulikuwa ni Ukambani area, so you can see the combination of the Jaka and the Kamba people. Na on my side the Kikuyu. So hiyo combination lazima ungejua kuishi na ujanja wake. Yeah. So that was it.
That was it, eh?
Yeah.
So mimi yangu sitasema ni shule gani, but hii ni experience ambayo nilipata once nikiwa high school, na at that time I remember nilikuwa niko form 3 in a certain high school. Sasa sitasema ni gani. So one day, unajua mimi ni mtu ambaye nimekuwa niki support football for very long time.
Yeah, football fan.
Yeah, I'm very football fan wa Manchester.
Yeah, ni fan wa Man U, Manchester United.
Wa Man U damu. Sasa hiyo time nikakaa nikaona shule hakukaliki. So nifanye nini? Mimi nikasneak. Unajua wazazi wangu hawajaijua kama nishai kusneak.
Hiyo watajua mbele mbele.
We, na madhi asiyoiona hii video. So tulipo sneak. Sasa hiyo time I think ilikuwa ni form 4. Sasa tuko na ile joto wow. Sisi tushakuwa form 4.
Lazima tuone.
Nini inatutisha? Hakuna kitu inatutisha. Sasa sisi tukasneak, tukatoka tukaenda tukacheki game vizuri. Game ikaisha. Nakumbuka hiyo time game ikadraw. So tukarudi, hakuwa alikuwa ameshinda.
Yeah.
Ilikuwa Arsenal na Manchester actually. So ilitoka draw, kila mtu akarudi shule.
Kwa zake.
Ile manzeni nimerudi shule hivi. So nimeingia, alafu hiyo time nilikuwa shapiga hood. Lazima upige hood ndio usijulikane huyu ni nani huyu.
Kabisa.
Shule tu nimeruka tu pa nimeingia ndani. Watchman ndio huyo nayo.
Ako kazi.
Maana nakwambia, well, let me tell you. Mimi nilikuwa nasikia tu buti pa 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 pa. Buti la kwa meza imekuja. Watchman manzee amenileta, alafu alikuwa na zile torch ambao manzee alikuwa akikumulika hivi. Boss.
Ikimulika unaanguka.
Alafu unajua nimepiga hood nyeusi. Alafu nimekula tu madigaga. Sasa watchman anataka kujua huu ni nani. Unajua tu alikuwa hataki mambo mengi. Ajue tu huu ni nani.
Yeah.
So amenitoa teke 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 pale. Nikaona hapa kuna uwanja wa volleyball.
Huyu mzae huyu lazima nitamfunza adabu.
Lazima siku yake itampata.
Lazima kitumbua chake kitaingia mchanga.
Itaingia mchanga.
Sasa mi nimepita hivi nikaona, aha, kuna neti hapa. Huyu mzee aone, huyu mzee focus iko na mimi. Eh? So nilikuja teke. Pap, nimepita chini ya neti. Mzae naye alikuwa ameleta teke kiasi kwamba tulikuwa tumebakisha tu just kama step mbili tu hivi.
Akuwahi.
Hata nilikuwa nasikia ile movement yake venye alikuwa anakaa.
Aka.
So mimi nikuta yeye manzee alikuja akapiga neti pa.
Akabounce.
Mzee akadunda chini. Sasa venye alidunda chini, so akakuja akadunda chini, ndio tochi yake pia ikazima kama ile ya Jirongo. My friend. Mzee by the time anakuja kuamka, nikushaingia dormitory.
Na umechange.
Nisha change, nishavaa kabukta. Hata niko hapo nje tu namwangalia mzee. Mzee tu ako pale.
Akikuja.
Mzee tu ako tu pale anachechemea. Nakwambia the next day ilikuwa ni noma pale kwa parade. We principal, sijaiona principal akiwa amewaka moto kiasi hicho.
Lakini pale unajijua ni wewe.
Ah, mimi najijua ni mimi. So principal akasema mtu yoyote waja mwa volleyball wakiwa wanacheza wakimaliza hiyo neti ikibaki hapo mtajua hamjui. Sasa from that time ndio mimi si tukageuza, mimi ndio nikageuza hiyo narrative kwamba net ilikuwa iwachwi. Neti ilikuwa inabaki tu pale pale.
Lazima ibaki pale pale.
Ilikuwa inabaki pale pale man. Ndio hiyo noma ambayo ilitokea.
Okay.
High school manze kulikuwa na vibwanga vingi sana ambavyo zilikuwa zinatokea. So hii mambo ya kusneak na nini na nini, hiyo time, hebu niambie, hiyo time bado watu walikuwa na sneak. Je, hii time?
Sasa hii kwanza hii ya ma Gen Z.
Ah, boss.
Lazima sasa net za volleyball zibaki hapo hapo.
No, na una imagine manzee ati hakuna kitu kingine unaenda kufanya tao. Eh? Hey. Kwa that umefanya nikakumbuka ka episode kengine. Unajua mimi nilikuwa mnati. One day hiyo hiyo tu maneno tu ya kusneak. So nimejiiba tu vizuri hivi, nimechomoka. So nimeingia kwa kama kahawa fulani pale. Fiti fiti. So unajua by then walimu walikuwa wamezoea kwamba wanaenda kwa hall za ball. Unaona? Sasa ilikuwa ukienda kwa hall ya ball obvious mwalimu atakushika. So the only way ambao ulikuwa unajaribu kufanya, ulikuwa unajaribu kujitoa kwa noma ni uende kwa hoteli.
Kwa hoteli.
So kulikuwa na kahoteli ambao ulikuwa unaonyesha game. So mimi niko pale, tuko na jamaa wangu pale anaitwa Mwangize. Na siku hizi bado wanamuonaga mtaani.
Bado ana vibe tu.
Siku hizi manzee amekuwa Mwangi wa meat. Siku hizi ni manyama manyama naonaga akitembeza. Lakini manzee unajua ni life.
Life hiyo.
Sasa si tumeshatoka tukiwa naye pale. Nakumbuka tumewekewa chapati. Alafu unajua zile zilikuwa zinakatakatwa hivi. Unajua venye watu walikuwa wanapenda zile chapo katakata alafu na pojo.
Chapo katakata. Yeah.
Sasa inaitwa chafua.
Chafua, inaitwa chafua siku hizi.
So manzi tuko pale hivi tula sosi sosi. Manzi macho yetu yako glued pale kwa game. Najiuliza. So mimi nacheki game, nasikia tu natapiwa hapa.
Kijana.
Young man. Kuangalia hivi. Mwalimu wangu wa biology. Na hadi waleo yuko na nitamtaja huyo, alikuwa anaitwa Mr. Muruche. Alikuwa anaitwa Muruche. Alikuwa anaitwa Mr. Muruche sijui nani. Alikuwa mwalimu wangu wa biology by then. Sasa anakuja ananitap hivi. Ananiambia, "Boss, mkishamaliza football, you just go back to school."
Tupatane mbele. To school.
Boss, yani hey, ile msosi.
Yaani umalize kuwatch mwende zenu sasa.
Alafu sasa tuende shule. Ati najua kwamba si ni shule tumepotea. Lakini tufanye nini? Turudi.
Mkimaliza mrudi.
Manze, wacha nikwambie food iliturn ikakuwa maji. Si tukasema nayo ishachomeka ishachomeka. Tujue ni aje.
Kuna lingine.
Aya, sasa one day sasa tukarudi na tukarudi vizuri. Manze tunaenda kuangalia Monday. Teacher on duty, boss.
Ni yeye.
Ni yeye. Incident imefanyika jana. Sasa manze alitutesa pale kwa parade. Last and not least, last and not walikuwa wanasemaje?
Last and not but not least.
Last but not least. Najua hewa mimi na boys wangu ndio sisi hapa. Alafu principal manze ako pale amekula paka tai. Kajua leo ni Monday. Nikasikia go to class. Monday kaisha, boss. Tuesday. Alafu sasa unajua huyo mticha alikuwa ako very funny.
Sasa kama ni wanafunzi ya biology, ilikuwa sasa nasema in the mammalian heart. So wewe fanya makosa uandike mammalian. Boss.
Hivyo amesema.
Wewe ni ujue kwamba ni mammalian, there is no mammalian heart. Sasa kuna jamaa mwingine ametoka Tarasa. Hiyo time sasa hiyo incident imesha happen. Ametoka, yani alikuwa kama Friday ndio ameingia. Sasa Monday anasikia in the livuzi. Sasa jamaa anashangaa livuzi ni nini bosi? Kumbe ni leaves.
Leaves.
Wewe sasa jamaa anaandika livuzi. Aliroa. Sasa Tuesday manzi imeisha. Bado anafunza hapa tena, anapita pale nimekaa. Makusudi maana ananiweka tension. Sema usiniambie tu kama ni mawe naenda kununua. Nijue tu naenda kununua.
Naenda kununua.
Eh, kwa sababu maana amenieka. Sasa akuja ikafika Thursday. Bado ni yako on duty. Kuja alipomaliza double bio akasema, "Oh. And my two boys just follow me."
My two boys.
My two boys. Hata hakusema ni akina nani. So si tunatoke Thursday.
Sasa ni Tuesday hiyo. Thursday.
Eh. Sasa jamaa anajiuliza two boys. Hao wali ni boys waliongea kuhusu nini hao the two boys? So tunatokea tufika pale anatuambia, "Can you go and look for the slasher?" Tuenda kule store tuna sign slasher.
Slasher.
Tutafika pale anatuambia, "Unaona hapa? I see the kachungchung." Yaani akipita hivi anaona chungu chungu akipita. Kufyeka boss.
Usafishe.
Eh, tukaweka unajua sasa sisi tunadhani kwamba anatukulisha mchongo alafu tufukuzwe. So tukakula mchongo, tukakula mchongo, manze mimi nasema wa mzee satanimeza oi. Yaani za mimi nashikwa na kesi ya kusneak. Oh. So tukapiga, akakuja aka inspect akaona hii kitu iko sawa.
Iko safi.
Tuambia go to class. Sasa tuko na tension, hatujui kama tunakula hii punishment kisha tuende nyumbani Ama ni vipi.
Mkanunue mawe.
So tulipofika nini akakuja akatuita Friday. Ambia niliona wacha niwasamehe, lakini next time don't repeat the same thing. So na that's why Mr. Muruche Ngenzo alikuwa aitwa Ngenzo by then, eh? Manze aliniokoa katika hiyo meno. Otherwise hata tukikutana naye, watu tunakutana naye mjini, tunaongea ongea, ni fan pia wa ball sana. So aliniokoa manze noma. Ilikuwa ni kufukuzwa, ilikuwa kuna Ah, ilikuwa ni suspend tena ukuja na mzazi Na mawe.
Ilikuwa ni suspend. Na mawe. 100.
Man. Alafu sasa unajua manzee hiyo time niko very innocent. Ah, kumbe manzee ilikuwa ni my experience tu ya hapa kule.
It was a worst experience.
Ah, it was a worst experience bwana. Eh? Mambo yalikuwa mengi lakini Mungu naye ni nani? Kwamba life bado iliendelea na kila mtu akajipata in different path. Ndio hivyo.
That's all.
That's all. Sawa.